Ni time nyingine tena tunakutana ndani ya Bongo Zone TV. Tafadhali bonyeza alama subscribe ili tuende sawa. Sasa kama utakumbuka bwana, siku ya jana nilikutaarifu kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita yametoka, na nikakueleza kuwa katika shule 10 bora za kitaifa zimeongozwa na shule za serikali of course, na leo nakwenda kukutajia shule 10 zilizoongoza kitaifa. Na katika listi hiyo, katika shule 10 kuna shule mbili tu ambazo ni za watu binafsi, lakini zote zilizobaki ni za serikali. Sasa leo nakwenda kukutajia shule 10 bora kitaifa. Bana, shule ya kwanza iliyoongoza kitaifa inaitwa Kisimiri. Hii ina idadi ya watahiniwa 53, ipo mkoani Arusha na ni shule ya serikali. Shule ya pili iliyoongoza kitaifa inaitwa Kemebos, ina idadi ya watahiniwa 37, ipo Mara na ni ya mtu binafsi. Shule ya tatu inaitwa Ahmes, ina idadi ya watahiniwa 103, iko Pwani na hii pia ni shule ya mtu binafsi. Shule ya nne inaitwa Mzumbe, ina idadi ya watahiniwa 137, ipo mkoani Morogoro na ni shule ya serikali. Shule ya tano inaitwa Tabora Girls, hii ipo Tabora na ina idadi ya watahiniwa 88 na ni shule ya serikali. Shule ya sita ni Tabora Boys na hii ina idadi ya watahiniwa 96, ipo mkoani Tabora na ni shule ya serikali pia. Shule ya saba inaitwa Iliboru, hii hapa ina idadi ya watahiniwa 147, ipo Arusha na ni shule ya serikali. Na shule ya nane inaitwa Kibaha, hii ipo Pwani na ina idadi ya watahiniwa 135 na ni shule ya serikali. Shule ya tisa inaitwa Mwandeti, hii ina idadi ya watahiniwa 43, ipo Arusha na ni shule ya serikali. Na shule ya 10 na ya mwisho inaitwa Dareda. Yes, hii ipo Manyara huko na ina idadi ya watahiniwa 114 na ni shule ya serikali. So kama kwa haraka haraka umegundua kitu hapa, mkoa wa Arusha umekuwa ni mkoa pekee ambao umekuwa imeingiza shule nyingi sana za zilizoingia katika orodha hii ya shule 10 bora zilizoongoza kitaifa katika mtihani wa kidato cha sita 2020, na ikifuatiwa na mkoa wa Pwani ambao yeye mkoa wa Pwani na Tabora ambao wenyewe umeingiza shule mbili. Pwani imeingiza shule mbili na Tabora imeingiza shule mbili ikifuatiwa na mkoa wa Morogoro. Una nini la kusema? Drop your comment hapo chini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Asante.